Mzuri sana bwana Gidi na Ghost.
Gidi hapa kutoka Radio Jambo. Ghost ameenda huko Israel.
Oh, sasa nani yuko sasa?
Ni mimi ndio niko hapa sasa.
Oh.
Mkako ameenda lini?
Sasa mimi huwa nasikia tu hii kipindi ya Radio Jambo na patanisho.
Ya patanisho.
Na ni kipindi inanifurahisha sana.
Asante.
Alafu nikaonelea lazima niongee na nyinyi juu nijue kama mnaweza nipatanisha na mke yangu ambaye ni kama ameenda mwaka mmoja na nusu imepita.
Hey, 1.5 years.
Yeah, yenyewe bwana.
Huyo si labda shapata mwingine jamani, bwana John.
Hata nimekaa peke yangu.
Nini lilitokea? What happened?
Sasa yenyewe kila wakati alikuwa ananishuku.
Alikuwa nakushuku eh?
Alikuwa ananishuku. Sasa na vile mimi nang'ang'ana tu na kumtafutia. Alafu nikiingia kwa nyumba mara anasema ati nimechelewa, nilikuwa kwa mtu mwingine. Sasa mimi nikamwambia sasa hiyo maneno anaongea sio ya ukweli, na ile nilikuwa tu namletea tu, nikamwambia ile pesa nimepata ndio hii. Na sasa kusema ukweli, hata hiyo mwaka yote nimekaa peke yangu. Hata sijaoa. Nimejaribu kuenda kwao. Lakini hata siku hizi tunaongea na simu ananiambia yeye atakuja. Sasa mimi nashindwa sasa atakuja lini, na mwaka imeisha, na mwaka sasa tunaingia mwaka mwingine. Sasa mimi nashindwa juu hii sasa ndio ninataka sasa nijue ukweli yake kama atakuja ama tu ni
Ama nakudanganya. Na mlikuwa mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Sisi tumekaa kwa ndoa kama miaka 8 9 hivi.
Miaka 8. Na mna watoto?
Kuna watoto wawili.
Watoto wawili eh? Alienda nao watoto?
Alienda na watoto, mimi nikabaki peke yangu bwana.
Na huwa amzungumzi kwa simu?
Simu tunazungumza na yeye, tunaongea na yeye kabisa.
Oh, lakini kurudi limekuwa shida eh?
Kurudi ananiambia tu atakuja. Alafu unajua aliniacha nikiwa Mwea.
Ukiwa maeneo ya Mwea.
Maeneo ya Mwea. Sasa akaniambia sasa yeye hawezi rudi Mwea. Sijui hata ati anasema ati ya kumfurahisha. Sasa ikanibidi mimi nikusanye ile pesa nilikuwa nazo. Sasa nikakuja nikaweka kazi hapa ndio ya Kawangware huko Nairobi.
Hapa Kawangware, eh?
Hapa Kawangware Nairobi. Sasa ndio nashinda najaribu kumpigia simu namuuliza sasa uliniambia ni wewe kazi utakuja, kwani ni nini inaendelea mbaya?
Okay. Haya basi shikilia hapo kidogo tunampigia simu eh. Umesema anaitwa Wanjiku eh?
Anaitwa Bridget Wanjiku.
Bi Wanjiku. Shika simu yetu kutoka Radio Jambo tusikie mambo iko vipi na tuone kama mutaweza kusikizana pale. Na hilo ndio lengo la Radio Jambo ama patanisho, kitengo cha patanisho waliokosana.
The number you have dialed is currently unavailable. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Tutapata shiko kweli? Simu yake ni kama imezimwa pale. Haya, wacha tujaribu tena. Kwa sababu unajua hapa tunapambana mpaka dakika za mwisho, tutajaribu tena. Kwa hivyo Wanjiku, ikiwa unanisikiza tafadhali chukua simu jamani, tafadhali eh. Hapa ni kuongea tu. Ikiwa umekosana na mtu ni kuongea, ikiwa alikuudhi pia unamwambia. Na hapa unajua huwa hatufichi mambo eh. Ikiwa mtu alikuudhi mwambie, wewe uliniudhi na sikutaki, na mimi naendelea na maisha yangu na mambo yanaendelea. Lakini ukikosa kushika simu jamani, inakuwa ni shida. Kwa hivyo Wanjiku, tafadhali shika simu tafadhali. Naona saa hii imeingia. Shika simu tafadhali. Shiko, shika simu. Okay, inaingia sasa. Halo Wanjiku. Habari asubuhi mami.
Jema.
Umeamka vizuri eh? Najua unashangaa ni nani amekupigia simu, si ndio? Ama tayari unajua? Naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo? Umewahi kusikiza Radio Jambo eh? Na unajua patanisho? Unajua patanisho, kitengo ambacho inaitwa patanisho hapa Radio Jambo? Sasa iko hivi Bi Wanjiku eh? John amenipigia simu, amenitumia ujumbe pole. Na ameniambia anataka kuomba msamaha. Sijui kama mlikosana, sijui nilitokea. Anasema anataka kuomba msamaha.
So unajua Bwana John? Nini ilitokea? Kwa nini mlikosana by the way Wanjiku?
Na John. Ni ile tu mambo ya nyumba tu.
Mambo ya kinyumbani eh? Na inaonekana kwamba alifanya vibaya.
Sawa kabisa.
Ikabidi utoke. Ni nini alifanya? Tuambie.
Ni kutoka tu nje tu hivi.
Oh, alikuwa anapenda kuendaenda nje ya ndoa eh? Yaani tuseme vile Mama Queen anasemanga alikuwa mwanyaji. Okay, yuko hapa kwa line. Bwana John. Unasikia mke wako anasema ulikuwa mwanyaji vile Mama Queen huwa anasema hapa Radio Jambo.
Enyewe nimesikia. Lakini sasa ningetaka kumwomba msamaha.
Haya, ongea na yeye, yuko hapa, ongea na Wanjiku, ongea na yeye.
Oh, Mama Muthoni. Ni mimi nataka kuongea na wewe. Sasa unajua sasa hata kama nimefanya makosa, mimi nataka tu nisamehe. Juu sasa nikijaribu kuongea na wewe unaniambia ati wewe utakuja. Nimemaliza mwaka mmoja. Alafu sasa naingia ingine. Nisamehe hata kama nimefanya makosa na uniambie ile siku utakuja.
Unajua mimi nilikusamehe lakini hiyo kitu iliniudhi sana. Ndio sasa mimi nataka kwanza nikae nyumbani. Hiyo mambo kwanza niangalie, nikuangalie, nione kama umebadilika. Juu lazima mtu abadilike. Juu ajua hiyo kitu inakuwa ni shida. Kwa mwanamke ukimfanyia kosa kidogo hivi. Unajua vile mimi nilikuwa nakupenda.
Mwenyewe mimi najua.
Alafu ujue sio mara ya kwanza, si mara ya pili. Mara ya kwanza mimi nikakusamehe.
Unajua hata saa nyingine mtu anaifikia.
Ya pili mimi nikagojea nikaona umerudia tena. Sasa mimi hata kile nikifanya mimi nitoke nijue watoto. Ndio sasa tukienda hivyo, alafu labda tunaenda hivyo mtu agonjeke. Sasa ona watoto ndio wataacha shida. Unajua watoto kulewa na watu wengine hii inakuanga shida. Sio vizuri.
Lakini unajua mambo mengine hata mama mtoa hata ikuwa ya ukweli yake. Unajua sasa watu ndio wanakuwa wanakuharibu. Wanakuambia ati mimi niko na mtu mwingine. Na hiyo mambo ingine haikuwa nini ya ukweli yake.
Hata watu kama waliniambia. Wajua hata kama watu walisema, mimi nilijionea mimi mwenyewe na macho yangu. Mimi nasikiza watu lakini hata kusikiza hawa watu mimi naenda kichini naangalia.
Alafu nikuulize. Ngoja nikuulize tu. Sasa kama hiyo mambo watu walikuwa wanakuambia ni ya ukweli, sasa nimemaliza mwaka mmoja. Bado sijaoa, mimi tu niko peke yangu. Kama ningekuwa na mtu sasa ningekuwa namuoa kusema ukweli.
Lakini ujue hata wakiniambia mimi mwenyewe hata mimi niliona hiyo dalili.
Ulionaje?
Niliona hizo dalili, si ati mambo ya kuambiwa na watu. Wajua unaweza ambiwa na watu lakini you cannot react at the same on the spot. Mtu uchunguza. Na mimi nikafanya upelelezi, nikafanya mpaka nikapata ile nini. Ile nilikuwa nataka kujua.
Ukaona hiyo mambo ni
na nikaona ni ya ukweli. Na tena vile tulikuwa tunaongea na wewe juu ya hawa watu, ulikuwa unakasirika sana. Na tena unasema hawa watu sijui ni wa kanisa, sijui nini, na vile mimi nawajua na naonanga kanisa gani hiyo?
Sasa
okay, Bwana John, kile mke wako anajaribu kukueleza na nimemsikiza kwa makini ni kwamba wewe ulikuwa unapenda kuenda kando kando ya ndoa na hiyo ndilimkasirisha na ndio maana akaondoka pale. Na hata kama unasema kwamba ulikuwa unajaribu kujieleza, anasema kwamba hakuwa anaelewa vile unajieleza pale. Kwa hivyo mimi nikikuomba, omba mke wako msamaha, Mama Muthoni, na umwambie kwamba umejirekebisha na aone kwamba umejirekebisha, na kisha baadaye mtarudiana.
Yenyewe.
Kwa hivyo sema wazi, enyewe nilifanya makosa, nilikuwa naenda nje nje ya ndoa, lakini nataka kuomba msamaha na mambo ishe na tuanze upya, na uachane na hiyo tabia kuenda kando kando ya ndoa, Bwana John. Ikiwa umekubali kwamba huyu ndio mke wako, mpende, mwelewane Na muendelee na maisha kama kawaida kama bibi na bwana.
Enyewe.
Kwa hivyo Bwana John, omba Mama Muthoni msamaha tafadhali, twende kazi.
Sawa.
Ama ni aje Mama Muthoni, si ni hivyo?
Halo Mama Muthoni. Hata tunazungumzanga na yeye, tunasikia hata anacheka.
Hapa hakuna kufichana, ni kuomba msamaha na unasema wazi.
Sawa.
Wajua huyo mtu mimi nilikuwa nampenda, lakini yeye ndiye alifanya ni nini?
Ulikuwa unampenda sana.
Yeye tumekaa miaka 19 na yeye.
19.
Na sijaenda nje na sijaenda wapi.
Hiyo ni miaka nyingi sana.
Lakini
Hiyo ni miaka nyingi sana. You must salvage your marriage, Bwana John. Hiyo ni miaka mingi sana jamani.
sasa mimi nikaona huyu mtu ataondoka, kwanza nimwache ndio atajike ajue mtu ni bibi ni kusema nini.
Alianza kuleta jokes.
Sasa ujue shida tena hapa, nilikuja hapa nyumbani nao akanishika ile mbaya. Sasa sijui hata mimi mwenyewe hata sijielewi juu sijui kurudi, sijui kukaa na mama wako peke yake. Sasa mimi niko na shida kubwa.
Hapana, itabidi mrudiane. Miaka 19 ni nyingi sana. Lakini hata kabla mrudiane lazima Bwana John aombe msamaha vizuri, kwa sababu mmependana, mmekaa miaka 19. Hizo ni miaka nyingi sana, hamfai kuachana baada ya miaka 19.
Hata sijawahi toka kwa nyumba hata siku moja.
Serious.
Na mimi nilikuwa namwambia siku ile mimi nitaenda, mimi nitaenda kabisa. Alikuwa na kama joke.
Alikuwa nadhani ni jokes.
Alikuwa anadhania ni joke, hata saa zingine tukikosana nikumwambia sasa mimi nitaenda. Anasema enda tu, anakaa hapo analala tu kwa kiti, anasema enda kwenye utaenda. Mimi natoka naenda hapo.
Sasa hivi
Mimi nilikuwa natoka naenda hapo kwa duka nakaa narudi. Anaona huyu mtu ni jalo tu. Juu nilikuwa nataka kumtest nione vile yeye anaweza kama ako interest na mimi. Naye mimi nikaona ana interest, anasema hata ukienda mimi hakuna, mimi siwezi kaenda ya mtu kwao. Hata akienda.
Lakini sasa hii inaonekana kwamba kuna interest, ndio maana ameleta hata shida yake hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Bwana John, haya, omba msamaha mwisho alafu tumalize tafadhali, tuende kazi.
Mama Mso. Halo? Sasa nimesikia yote umesema. Lakini kama nimekukosea, mimi naomba unisamehe. Jumi nataka tuendelee na boma yetu. Si ni kweli? Unajua tunasikika na Kenya mzima. Tunasikika kwani unashika? Tunasikika na Kenya mzima. Kila mahali wanasikia vile tunaongea. Na ndio niliona afadhali nipitie hii kwa Radio Jambo. Sasa nimejaribu, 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 nimechoka. Nikaona afadhali nipitie kwa Radio Jambo. Juu nasikizanga Radio Jambo patanisho. Na nikaona hawa watatomboa. Najua atazungumza na wewe na utanisikiza.
Wajua mimi kukusamehe nilikusamehea, lakini utanibidi unigojee kidogo nilikonsel, alafu tutajua vile tutafanya.
Okay, kwa hivyo Mama Muthoni unasema kwamba utampatia time kidogo tena.
Sasa
Anipe time kidogo.
Time kama how long?
Sasa sijui niseme sijui, lakini anipe time kidogo.
Na hii time unataka kufanya nini? Hii time ambayo unataka upewe.
Nimalize tu mambo mengine niko nayo hapa.
Oh, kuna mambo ambayo unafanya fanya biashara ama nini?
Biashara hapa nyumbani, hata kwetu nirudi.
Okay. Kwa hivyo akupatie time alafu baadaye mtaweza kurudiana eh? Kwa hivyo tuhesabu kwamba bado nampenda na mtarudiana.
Akiwa ni wangu ni wangu, akiwa sio wangu hapo ni ya Mungu.
Okay, haya Bwana John. Uko sawa na hiyo?
Mimi nimetoseka sasa.
Okay, umetosheka eh? Kwa hivyo mpatie time na ataweza kurudi eh?
Hakuna shida.
Haya, hebu mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali. Mbona unacheka? Hii ni kawaida hapa patanisho, lazima useme maneno matamu ya mwisho tukimaliza.
Sawa.
Haya, tuende kazi.
Sawa. Mama Mso. Anyway, I love you.
Ati anyway, we, ati anyway I love you. Hebu anza vizuri ndugu yangu bwana John. Wacha mchezo.
Sinasikia kana kakitu hapa ndani.
Ati anasema ati anyway I love you. We.
Sina taswisi, sina taswisi.
Hiyo imepita anyway.
Wacha ni
Ati anyway, we, can you tell your wife vile unampenda?
Okay, pole, pole, naomba msamaha basi.
Haya, twende kazi.
Mama Mso.
Mimi nakupenda. Nataka turudiane. Tuendeleze maisha yetu. Hapo ni vizuri. Si hapo nimeongea mzuri?
Wewe John, wewe ni mkora wewe. Wewe John wewe.
Hapana.
Akasema I love you.
Sema I love you my baby. I love you my baby. Sema hivyo mara moja. Kwani kuna shida gani jamani bwana John?
Hii ni ya kusukumwa.
Hii ni ya kusukumwa bwana.
Hapana. Hapo ameniwekelea haki.
Ya kusukumiwa.
Hapana.
Okay, Mama Muthoni. Hebu mwambie maneno matamu tukimaliza tafadhali. Mwambie mzee maneno matamu.
Enyewe my dear, mimi nilikuwa nakupenda sana. Kuliko kila kitu.
Nenyewe. Najua.
Isipokuwa ni wewe ulifanya hivyo. Mimi sikuwa na mambo mengi. Sasa angalia watoto. Watoto ndio watahangaika.
Si ndio?
Na sasa Mungu akikupatia, mjue mtu akikupatia watoto. Hizo ni mbegu, lazima uendelee kulimia mpaka wanini. Lakini ukionyesha watoto vibaya, ndio watakuja kukuchukia.
Anya.
Haya tena watoto wanaweza ona hata watu tena wasichana wakiona utaharibia nini maisha yao wakati watakuja kuolewa. Mtu anaona ataenda kwa bwana, vile mama alikuwa anafanya ndio nitafanya. Unaona mtoto anaogopa. Kwa hivyo lazima you have to change your direction.
Yenyewe.
Sasa wale wote mlikuwa mnaenda nao, si wao wako kwao nyumbani. Mtu ako kwake anafanya kazi yake, na sasa wewe si wewe umepotea. Si mtu ako na watoto wake nyumbani. Kwa hivyo lazima mtu ajichunge.
Sasa mwisho mwisho umesema namna gani? Mimi nimekusamehe na wewe unisamehe. Unajua hapa hakuna mtu ambaye akosangi.
Nimekusamehe, nimekusamehe kabisa.
Hakuna mtu ambaye anasema hana dhambi.
Unajua nikusamehe,
Ndio.
lakini dhambi ni kurudia. Unajua hivyo? Kosa sio kosa, lakini kosa ni kurudia.
Yenyewe.
Ndio niliona maana afadhali kwanza niondoke. Kwanza nikupatie time. Uende na utaona pahali dunia itakufikisha. Sasa unaona hakuna mahali watu wanaweza kukupeleka wewe.
Najua sasa mimi naona kama time ni kama imeisha, sikunje turudiane basi tufanye tuendelee na kazi yetu na maisha yetu.
Ni sawa, mimi nitarudi, lakini nikwambia unipee time kidogo.
Sawa.
Okay. Bwana John. Mimi kama mwanamume mwenzako ningependa kushauri hivi Una mke mzuri sana.
Anya.
Hakuna mke mzuri kama yule ambaye anakupatia ushauri.
Anya.
Na nimesikiza Mama Muthoni vile anazungumza, ni mwanamke ambaye ana hekima sana. Na amekuambia alikuwa anakupatia time. Wengine wangekuwa wamekuacha pungulu.
Kabisa.
Walikuwa wamekuacha, wangekuwa wamekuacha. Lakini huyu bado anakudhamini.
Anya. Anya.
Na mmekaa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 19.
Anya.
Tafadhali heshimu ndoa yako. Ongea na Mama Muthoni baada hapa na muendelee na maisha kama kawaida, sawa?
Sawa.
Kwa hivyo ningependa kushukuru sana Mama Muthoni.
Sawa.
Asante sana na kuheshimu sana, na nafurahia sana kwamba umeweza kuongea na Radio Jambo. Na ningeomba tafadhali murudiane na Bwana John na muendeleshe maisha yenu kama kawaida, sawa?
Sawa.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Asanteni.